Ni usiku wenye furaha, lakini pia ni usiku uliojaa furaha kwa Watanzania wote baada ya siku ya jana Wekundu wa Msimbazi Simba kupoteza mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Ilikuwa ni raundi nyingine ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia tumeshuhudia Simba ikitengeneza rekodi tofauti tofauti. Karibu nikufahamishe kupitia SamMisago Sports, lakini pia inabidi ufahamu kwamba Simba imefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali rasmi siku ya jana licha ya kuwa walipoteza mchezo wao dhidi ya Al Ahly huko nchini Misri, na wanajiandaa hivi punde kurejea nchini Tanzania. Na habari njema hizi ni kwamba wametengeneza rekodi tofauti tofauti. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, lakini inabidi ufahamu kwamba tangu klabu ya Simba ilipotengenezwa ama ilivyoundwa, jana ilikuwa ndiyo mara yao ya kwanza kutinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa wanaongoza kundi, huku wakiwa wamemaliza na alama 13. Simba ndio vinara, lakini pia wamefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali. Lakini pia story ni nyingi bwana. Tunafahamu mtu ambaye anamaliza kwenye nafasi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika huwa hata timu ambazo anapewa zinakuwa kidogo tofauti na yule ambaye amemaliza nafasi ya pili, tofauti na Champions League. Sasa story ni nyingi sana, lakini kama ulikufahamu chukua hiyo, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports kwamba Simba imekuwa klabu ya kwanza kutinga hatua ya robo fainali ikiwa na alama 13. Yani wanaongoza kundi na wamefuzu hatua ya robo fainali. Hii ni kwa mara ya kwanza kwa klabu ya Simba kutokea Tanzania. Lakini pia Simba msimu huu imeonekana ipo vyema katika safu ya ulinzi na imeruhusu mabao mawili tu ya kufungwa. Yani safu ya ulinzi ya klabu ya Simba imeruhusu magoli mawili tu kufungwa. Hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa sana ukizingatia hii ni michuano mikubwa sana barani Afrika. Nidhamu ya hali ya juu ambayo wameionyesha Simba, lakini pia rekodi ambayo wameiweka Simba ni habari njema kwa Watanzania na pointi zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo mwakani kuna asilimia kubwa sana kushuhudia vilabu vinne kuingia kwenye michuano mikubwa Afrika. Nazungumzia kombe la shirikisho, lakini pia nazungumzia kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, yani Confederation pamoja na CAF, tukishuhudia vilabu vinne kutokea Tanzania kutokana na pointi ambazo wamezipata wekundu wa Msimbazi Simba. Simba pia ikifuzu hatua ya nusu fainali, kuna habari nyingine njema na zaidi na zaidi. Je, ungetamani kumuona Simba anaingia nusu fainali na nani? Dondosha komenti yako hapo niambie. Mimi naitwa Idmola, tapita nayo na nitafahamu nini maono yako juu ya klabu ya Simba. Je, Simba inaingia nusu fainali? Komenti yako ni muhimu mwana michezo.